Mheshimiwa,
Ndio.
mimi naitwa Paulina Mdachi. Nilikuja hapa muda mrefu sana, nilipotoka kule nyumbani sehemu za Msagani, mume wangu alikufaga kwenye ajali ya gari ile gari moshi katika Msagani na Igando, alikuwa anafanya kazi Lelwe. Nimekaa kule, nimekuja huku Kibaigwa na watoto wangu wanasoma sekondari watatu. Nimekuja hapa, mimi ni mjasiriamali, nafanyaga biashara kuuza nyama. Nimeuza nyama, nimenunua kiwanja, nimeuza nyama, nimenunua kiwanja, nimejenga kibanda. Na mpaka sasa hivi watoto wangu watatu wanasoma sekondari Ndurugumi, wengine wawili wanasoma hapa hapa. Lakini kwa nauza nyama, nanunua viwanja, viwanja vile nadhulumiwa na watu ambao wenye hela zao wanachukua wanauza. Ukianza kesi wanakulunganya, wanakula. Juzi tena wamenunua kiwanja kingine cha pili, tena wamelunganya, wakachukua wakala. Nimefuatilia, nimetembea kwa mguu Kongwa kwenda rudi, sipewi nafasi, sisaidiwi, sina msaada wote. Nimeingia kwa mkuu wa wilaya huko, nilikuwa natembea kwa mguu nalalia kwa mgandi. Naenda kule kwa mguu narudi kwa mguu, lakini hakuna mtu alinisaidia. Kuja mwisho alikuja mkuu wa wilaya kutoka Kongwa, akatuita wote tukaenda ndani. Kwenda kule akamtuma katibu tarafa wa Mlali, akamwambia nenda kwenye kiwanja cha hawa, katizame, uliza kwanza wenyeji, alafu muite na waite wenyewe wote wawili waje. Basi wakaenda kule wakaniita, nikaenda na mwenzangu mwingine huyo tuliogombania, yeye mwenye tajiri mwenye pesa, akaitwa naye akaenda. Baadaye kwenda kule katibu tarafa nikamwambia, mheshimiwa katibu tarafa, kiwanja kimeanzia hapa, hii ni nusu. Nikachukua robo nikagula na baba yangu mzazi, kauza robo nikamuuzia mama Msoma. Nilipomuuzia mama Msoma kimebaki kirobo ndio kimepata mtu. Sasa hii ilikuwa nusu moja. Hii hapa ina kesi, hii ndio ina kesi. Mwenye pesa zake alikuja, mimi nimenunua 2005. Huyo kaja kununua 2013. Basi kwa sababu hii hela sina, maisha yangu ni ya shida, watu wangu njaa, mimi mwenyewe njaa, wakaamua kupora kiwanja, wakarani wakampa huyo mwenye haki. Au diwani, nikamwambia diwani, sasa mimi nitafanya? Akasema huyo pia mpigeni chini. Nikasema mimi nipige chini. Haya, alipokuja mkuu wa mkoa kule nani soko la mahindi, nikaongea ndio huyu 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 hapa
Diwani gani huyu? Diwani huyu? Haya, nimeshakuelewa mama. Sasa maagizo yangu ni hivi. Mheshimiwa diwani, njoo hapa. Kesho huyu mama umpeleke kwa DC. Umenielewa diwani? Umpeleke kesho kwa DC kwa nauli yako, mkashughulikie tatizo lake na haki yake ikapatikane. Msimpige chini, nataka mumpige juu. Unasikia mama? Una namba ya simu? Una simu? Sasa tukitaka kukutafuta tunakutafutaje haki yako? Hata ya jirani huna? Mjomba wako yuko wapi? Namba ya mjomba wako yuko wapi? Haya, muite huyo mjomba wako. Ni mjomba au ni mshikaji wako? Haya, namba ngapi hiyo namba ya mjomba? Mama, hiyo mwache tu, amechagua yeye mjomba huyo. Ni namba ngapi hiyo ya mjomba? Sikilizeni basi. Hiyo namba ya mjomba ni ngapi? Sasa wewe mjomba wako humjui namba yake. Huyu ni nani yako? Ni mjomba? Huyo mwenye kofia, huyo kijana. Taja basi mama. Ni nani yako?
mjukuu wangu huyu, mjukuu.
Mjukuu mkubwa hivyo.
Sasa mjukuu wa dadako utamuhitaji.
Haya, unaijua namba yake mama? Haya, taja namba yake alafu msaidizi wangu aiandike hiyo namba.
0713.
Ataandika tu pale. Mtajie huyo hapo. Na wewe umeshampa namba yako mama eh? Mpe namba yako huyo anayeandika huyo. Kibaigwa oye! Ndugu zangu, nina mkutano mwingine Dodoma. Nimepita hapa kuwasalimu, lakini nimejua kwamba hapa pia kuna kero nyingi. Nitapanga siku moja nije nifanye mkutano kabisa hapa, tuzungumze masuala yetu tuyatatue. Nimetoka hapa nikijua kuna tatizo la eneo la kulima mnalihitaji. Nimeambiwa hapa mnahitaji Kituo cha afya, mnataka swala la mji mdogo, kuna tatizo la maji, na nina uhakika hata umeme haujasambaa maeneo mengi. Mna tatizo ya barabara vya mitaani. Kero ni nyingi, lakini pia kuna kero za watu mmoja mmoja. Mbunge wa hapa ni Mheshimiwa Ndugai. Basi Ndugai nitamtuma pia naye aje azungumze, asikilize kero za hapa. Amtake nimtume? Haya, sitamtuma kwa sababu ni spika, nitakuja mimi mwenyewe pamoja na DC. Haya ndugu zangu, ninawashukuru. Tuchape kazi. Bei ya mahindi gunia sasa ni kiasi gani hapa? Ngapi? 111,000 ndiyo bei ya gunia la mahindi. Haya, mimi nawapongeza. Huu ni mwaka wa wafanyabiashara wa mahindi, huu ni mwaka wa wakulima. Mmenielewa ndugu zangu? Serikali haitapanga bei ya mahindi.